Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia wote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa majina naitwa Mchungaji Hilda Mwakihwaja. Nipo hapa mbele yako kwa ajili ya kuletea ujumbe wa neno la Mungu. Naomba nikukaribishe uweze kunisikiliza kwa muda nitakaoutumia hapa mfupi sana. Tuombe. Bwana Yesu mtakatifu, niko mbele zako mtoto wako sasa. Umenipa kibali cha kusimama na kuhudumia watu wako wote wanaonisikiliza mahali hapa. Baba, Roho Mtakatifu nakuita na kualika. Ninaomba kaseme na watu wako, wewe ambaye umewaumba kwa mfano wako, wakaweze kuyasikia maneno haya na kuyasadiki. Katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru. Amen. Tunaenda kusoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 28. Tasoma kuanzia ule mstari wa 19. Kwa jina la Yesu nitasoma. Neno la Mungu inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Haya ni maneno ambayo Bwana Yesu aliyasema. Alikuwa akiwaamuru wanafunzi wake kwa wakati ule kwamba waendelee kuihubiri Injili kwa mataifa yote. Na wanafunzi walifanikiwa sana kuihubiri Injili katika ulimwengu wote. Nyakati zile haikuwa rahisi kuweza kufikia ulimwengu wote, lakini waliweza kufikia ulimwengu wote kwa ajili ya kuifikisha Injili. Ndio maana hata sisi tumeipata sasa. Ni wakati huu ambayo mimi nimesimama mbele yako ili uweze kuyasikia haya, uweze kupata faida kwa kumwamini na kumpokea huyu Yesu ambaye alitoa maisha yake kwa ajili yetu. Hapa ni wakati Yesu alipokuwa amefufuka baada ya kutoka kaburini. Yesu alipofufuka ile siku ya tatu, aliweza kupata nafasi katika siku zilizoendelea kuongea na kuzungumza na wanafunzi wake. Alikaa na wanafunzi wake akawahusia, akawaambia kwa swala la kupeleka habari njema kwa mataifa, kwa habari za kuhubiri habari njema aliwaambia wanafunzi wake. Yesu kufufuka kwake ulikuwa ni ushindi mkubwa wa ulimwengu mzima kuweza kuamini na kusadiki habari zake. Kwa hiyo Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, yani kwa kila mwanadamu aaminie na kubatizwa ataweza kuokolewa. Kwa hiyo maneno haya nakuletea masaa haya. Mimi ni mmojawapo kati ya wanafunzi wa Yesu ambaye nimemwamini Yesu na kumpokea. Na ndio maana nakuja mbele yako masaa haya kukuambia habari za Yesu ili na wewe ufanyike mwanafunzi wa Yesu. Umwamini Yesu, ufanyike mfuasi wa Yesu, umwamini Yesu uweze kuokoka. Maneno haya kwako ni faida, maneno haya kwako ni ya thamani. Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo aliye hai uweze kuyasikia, uweze kuyaamini. Bwana Yesu mwenyewe anasema yeye atakuwa pamoja na wewe kama utayaamini maneno haya, atatembea pamoja na wewe, ataishi na wewe, atakusaidia katika shida na tabu mbalimbali. Kwa hiyo Yesu baada ya kufufuka aliweza kuongea na wanafunzi wake, pia aliweza kuwatokea watu mbalimbali. Na ndio maana habari za Yesu hazina mpinzani. Yesu hana mpinzani, hakuna Mungu mwingine. Kupitia jina la Yesu tu utaweza kufika mbinguni. Hakuna jina jingine ambalo umepewa ulimwenguni lipasalo kuabudiwa, ni jina la Yesu tu. Kwa hiyo mimi nakutangazia habari za wokovu sasa. Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anafariji, Yesu analeta amani ndani ya moyo. Watu wengine wanaamua kujinyonga ni kwa sababu hawajampokea Yesu akaingia ndani ya mioyo yao. Kwa wanapokumbana na changamoto yote ile, anasema labda heri niondoke tu ulimwenguni hapa, labda atapata raha. Lakini kumbe ndo anaenda kwenye mateso ambako hata tubu tena. Na kutangazia masaa haya kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anafariji. Yesu ni tajiri wa kila kitu. Chochote ambacho wewe unahitaji katika maisha yako utapokea kwa jina la Yesu. Naomba nikualike katika wakati na muda huu kwamba upate kuchukua hatua ya kumwamini huyu Yesu ambaye aliangikwa msalabani kwa ajili yako. Aliteseka sana kwa ajili yako. Yesu aliteseka kwa ajili ya wewe na mimi ili tupate kuokolewa.
Dunia hii hapa inapita na vitu vyote vilivyomo vinapita, lakini neno lake Mungu linadumu milele. Basi kwa wakati huu ninakushukuru sana kwa kuyasikiliza maandiko haya. Ni Yesu yule ambaye alikubali kuja ulimwenguni kwa ajili ya kutuokoa sisi wanadamu. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kukubali kuja ulimwenguni kwenye shida na tabu, lakini Yesu alikubali ili aweze kutuokoa sisi tupate uzima wa milele. Na ninaomba sasa wewe ambaye umeweza kunisikiliza, maneno haya yapate kuwa faida kwako sasa, upate kumpokea Yesu hivi sasa, apate kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mimi nitachukua nafasi sasa ya kukuombea ili uweze kumpokea Yesu aingie ndani ya moyo wako na atembee na wewe, aishi na wewe, awe mshauri wako wa karibu katika kila jambo utakalokuwa unahitaji. Basi uite jina la Yesu nawe utapokea. Utanifuatisha maneno haya ili ufanyike kuwa mmojawapo kati ya wafuasi wa Yesu. Hata atakapokuja akukute wewe uko tayari, umeachana na maovu ya kila namna, unatenda yaliyo mema sasa. Hata mataifa wengine, watu wengine waweze kushuhudia matendo yako jinsi yanavyobadilika kutoka katika matendo mabaya na kuingia katika matendo mema. Basi utanifuatisha maneno haya ili uweze kumpokea Yesu. Lakini pia nitakuombea kama una shida yoyote. Nitakuombea, yawezekana unaumwa, yawezekana huna amani, yawezekana huna furaha, yawezekana huna mahitaji muhimu hapo ndani kwako. Mimi nitakuombea na Yesu atakusaidia. Basi utanifuatisha maneno haya. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozikumbuka na ambazo sizikumbuki. Bwana Yesu unisaidie. Amina. Sasa naenda kukuombea kwa ajili ya shida na adha mbalimbali ambazo si ajabu zinakusumbua. Baba, katika jina la Yesu lipitalo majina yote, ni masaa haya Mungu, ninawaleta watu hawa wote ambao wamelisikia neno lako hili la uzima, nawaleta mbele za uso wako Yesu wa Nazareti. Bwana, ukaweze kuwagusa wengine ambao wanaumwa, uwaponye pate kuwa wazima katika jina lako Yesu. Wengine hawana mahitaji katika familia zao, naomba sasa Bwana ukawape njia, ukawape namna mbalimbali ya kuweza kufanikiwa ili waweze kuweza kupata mahitaji muhimu Yesu. Wengine Bwana wa majeshi hawana amani katika ndoa zao, wanalia, wanaomboleza. Naomba Bwana ukawarejeshee amani itokayo kwako juu, maana wewe Yesu ni Bwana wa amani. Katika jina la Yesu Kristo ninasambaratisha magonjwa ya kila namna dhidi yao. Naomba Bwana wanaoumwa waguse, waponye, wapate kuwa wazima. Baba yangu na Mwokozi, neno hili lifanyike msaada kwa ajili ya watu wote walioweza kulisikia. Katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru. Amen.